Msemaji wa klabu ya wananchi Haji Sunday Manara, ambaye mpaka sasa hivi anatumikia kifungo cha miaka 2 kutojihusisha na soka kutokana na adhabu ambayo alipewa na shirikisho la mpira wa miguu wa Tanzania TFF na kufungiwa kwa miaka 2 kama adhabu, lakini pia kulipa zaidi ya milioni kadha wa kadha, ingawaje baadaye walikuja kuzifuta. Kwa hiyo mpaka sasa hivi anatumikia adhabu yake ya miaka 2 na amebakiza almost siku chache tu kuzimaliza ama kumaliza adhabu yake. So kupitia kurasa ya Instagram ameweza kushare taarifa ambayo imemuonesha kutofurahishwa na baadhi ya mashabiki ambao wanaingia viwanjani kukaa ama kutazama tu, akitolea mifano ya dabi kubwa ambazo huwa zinatokea huko duniani, ikiwemo dabi kubwa zaidi duniani kati ya Boca Juniors pamoja na River Plate ambayo midadi yake haisimuliki. Yeye anakwambia hawa watu wana baba yake vibe, sio vibe tu, wana baba yake vibe. Lakini pia akatolea mfano kati ya dabi bora zaidi Afrika ambayo inatajwa kuwa dabi namba 2 duniani kati ya Raja Casablanca pamoja na Wydad Casablanca. Nao akasema hawa watu wana baba yake vibe kutokana na namna ambavyo huwa wanashangilia, lakini pia kutokana na namna ambavyo huwa wanajitokeza katika viwanja vyao. Hawakumbushwi, haitumii nguvu kubwa kuwakumbusha kwamba bado wanatakiwa kuingia uwanjani, kuna hiki na hiki. Wao wenyewe wanajua majukumu yao kama mashabiki, wanajua majukumu yao kama fans, kama mwanachama wa klabu fulani. So Haji kupitia kurasa yake ya Instagram ameshare kipande cha video ambacho kilikuwa kikionyesha namna ya mashabiki wa Raja Casablanca pamoja na Wydad wakishangilia kwa kutia midadi katika moja ya dabi ambayo ishawahi kupigwa katika viwanja vya Casablanca huko nchini Morocco. Na kwenye caption akaja kuandika kipande fulani hivi kirefu ambako kilikuwa kikisomeka kwamba ipo hivi: Raja Casablanca na Wydad Casablanca ndiyo dabi yenye mvuto zaidi Afrika, na ikitajwa ya pili duniani baada ya ile ya Boca Juniors na River Plate za Argentina. Sijawahi kuona mechi ya wanaume wa Buenos Aires kule South America, lakini twice nimeshuhudia dabi ya kiume kule Morocco. Jamaa hawana vibe, wana baba yake vibe. Wanajua kushangilia, huwezi kuiona mahali zaidi ya jiji la Casablanca. Sikuwahi before kuona kitu kama kile. Mara ya kwanza kuwa pale, hata mechi yenyewe sikuhangaika nayo. Ni kushangaa tu jinsi Waarabu wanavyopagawa na timu zao. Natamani dabi yetu ingekuwa na vibe kama hizi. Shida yetu tunakuja uwanjani kushangilia matukio, sio dakika 90. Football it is all about fancy bana. Ndiyo maana mchezo huu unapendwa zaidi ulimwenguni kuliko mchezo wowote ule. Aliweza kumaliza Haji Sunday Manara kuonesha namna ambavyo yeye hafurahishwi na baadhi ya mashabiki ambao wanakuja uwanjani kushangilia matukio. Wakati goli likifungwa na wakati timu ikifanya vibaya ama mchezaji akizingua, basi kushout kwa matusi, kudoubt kwa namna ambavyo ameona, basi ndio namna mashabiki wa Bongo ambavyo huwa, lakini sio wale mashabiki ambao wanaipambania timu yao kwa kushangilia full time kwa maana dakika 90 na kuzipa morali timu zao. Raja Casablanca pamoja na Wydad Casablanca zinatajwa kuwa dabi kubwa kwa sababu hata ukiangalia Raja awe amefungwa, Wydad awe amefungwa, mashabiki bado wanaendelea kushangilia. Of course huwa kuna morali na kata, lakini haimaanishi itakufanya wewe usiendelee kuwatia moyo wachezaji wako. Tutolee mfano katika moja ya game iliyopigwa katika uwanja wa Mkapa ya Championship baina ya Raja Casablanca dhidi ya klabu ya Simba. Klabu ya Simba ilikuwa ni mwenyeji wa mchezo. Mwisho wa siku, maana yake ni nini sasa? Maana yake ni kwamba mashabiki ambao walijitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa wengi walikuwa ni mashabiki wa Simba. Kwa hiyo wengi walitegemea kuona morali kubwa ikitolewa na mashabiki wa Simba juu ya klabu yao. Of course kulikuwa kuna morali wakati wa mwanzo na ni baadhi yao, wengi huwa ni watazamaji tu, lakini baada ya goli la kwanza kufungwa, goli la pili, goli la tatu, uliona wale, unasikia wale watu wa Mbagala, Gongo la Mboto. Maanake ni kwamba mashabiki wa Kitanzania hawana uvumilivu. Mashabiki wa Simba katika game hilo walikuwa wamenywea kabisa, yani huwezi jua kama kuna shabiki wa Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na ni uwanja nyumbani, maana yake mashabiki wa Simba ni wengi, uwanja mzima ulikuwa uko full package. Maana yake tungeshuhudia uwanja mzima ukishangilia na ingekuwa ni moja historia kubwa, lakini mwisho wa siku mashabiki waliendelea kutulia na wengine kuondoka kutokana na matokeo ambayo tayari timu yao ilikuwa imeshayapata. So Haji Sunday Manara hapa anazungumzia swala hilo na kutopendezwa na namna ambavyo timu za kibongo kwa maana Simba na Yanga huwa sio wavumilivu, lakini pia ni watu ambao Hawaoneshi midadi dakika 90. Ni watu ambao ama mashabiki wanashangilia wakati wa matukio tu. Katika posti hiyo ambayo Haji Sunday Manara aliweza kuichapisha katika kurasa yake hiyo ya Instagram, walikuja watu kibao ku comments, na alikuja MC Garbi, yeye akasema kwamba shida yetu tunakuja uwanjani kushangilia matukio na sio dakika 90. Yeye alikazia pale pale ambako Haji Sunday Manara aliweza kuongea kuhusiana na namna ambavyo mashabiki wetu wanashangilia wakati wa matukio tu. So walikuja watu wengi nao wakatiririka kwa namna ambavyo wanafikiria, and that is all about comments, unajua. So Haji Sunday Manara ameonekana kukerwa na kutopendezwa na hali hiyo. Wewe una mtizamo gani kama shabiki wa klabu mojawapo baina ya klabu ya Simba na klabu ya Yanga? Unafikiri wewe ni mmoja wa watu ambao huwa wanaenda kutazama ama ni mmoja wa watu ambao huwa wanaenda kushangilia dakika 90? Weka comment yako hapo na mtizamo wako, lakini nikusii tu kuendelea kutufollow kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram kama Bongo Digital TV, lakini pia ukurasa wangu rasmi wa Voice of Siraji underscore. I'm signing out mpaka wakati mwingine.